Kwa hiyo kila mtoto amefika hapa akiwa na tabia ya kwake aliyotoka nayo huko, lakini hata uwezo wake ukiwa wa tofauti. Hapa tumefanya kazi ya kuwaweka wawe na tabia moja na wao wana uwezo wa aina moja kiakili. Nafikiri mmegusagusa kuwaona kwenye matokeo kidogo. Mnawakuta hawa watoto wote wamepiga A. Kazi ya kumshape uje umlete asimame awe vizuri afanane na mwenzake ni kazi si rahisi sana. Kwa hiyo ninaomba sana tuwapongeze sana walimu waliofanya kazi hiyo. Lakini sio walimu peke yake, na wale walezi wengine ambao sio walimu wanaishi na watoto hawa kwa upendo mkubwa sana. Kwa sababu sisi watoto wetu 90% ya shughuli wanafanyiwa. Muda mwingi wanatumia darasani kuwajenga kiakili. Na tumewajenga, wamejengeka. Kwa hiyo utakayetoka kwenda kumharibu ni wewe kuanzia sasa, sio Elly's tena. Lakini ninaomba tuwazingatie watoto kuwalea katika maadili. Maana yake sasa tunakwenda kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Na hasa muda mwingi saizi wa kukaa na watoto wazazi hatuna. Kila mmoja anaamka hapa anaenda kutafuta mkate wa kila siku. Watoto wanabaki nyumbani ni kuangalia TV. Kwenye TV rafiki yangu hakuna mafunzo ya maadili hata kidogo siku hizi. Anakwenda kujifunza hata kitu ambacho yeye alikuwa hakifahamu. Na mtoto anapokiona anataka jaribu. Kwa hiyo nawashauri kwa kipindi hiki mpumzishe kwa muda mchache, muda mwingi aanze maandalizi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Usisubiri kwamba mpaka aje achaguliwe. Lakini sisi tumewaambia hapa, wengine wanawadanganya huko mtaani kwamba ukipeleka kwenye shule ya kulipia mtoto atakosa nini? Mkopo chuo kikuu, si ndio? Wanawaambia hivyo. Sasa akipata sifuri atapata mkopo? Au akifeli atapata mkopo? Sasa kwa nini wewe uwaze mtoto kumbebesha deni? Amezaliwa unataka kumpe deni mapema. Kumbe wewe, mimi nafikiri msaidie kwa kadri unavyoweza. Tunachotaka apate msingi wa kuweza kujiajiri na asiwe na kutamani kuajiriwa tu, sawa? Au awe anaajirika mahali popote. Mnanipata? Leo hii hawa tumewajengea msingi wa lugha. Lugha hii ni ya kimataifa. Ukizungumzia Kiswahili ni lugha ya kitaifa. Ukienda Kiingereza ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo huyu leo ana uwezo leo wa kufanya mahali popote pale duniani, kwa sababu kitu cha kwanza utapimwa kwa njia ya mawasiliano na watu unaokutana nao sehemu yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, walezi, peleka mtoto kwenye shule nzuri. Usisikilize maneno ya nini? Ya majirani. Unaweza kusikiliza, kumbe yeye hata mtoto mmoja aliyemsomesha hayupo.
Na hiyo shilingi 100 ya kumsomesha hana. Sasa kama Mungu amekujalia, kwa nini wewe ubaki unasikiliza huyo? Peleka kwenye shule ambayo atapata mafanikio makubwa. Leo akianza sekondari, anapomaliza miaka 4, hapo huyo mtoto ndio utajua huyu ni daktari, huyu ni mwanasheria, huyu ni injinia, huyu ni nani, baada ya kumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo lazima upeleke sehemu yenye matumaini, sawa? Kama ulivyomleta hapa, ametoka vizuri, anakuwa na A. Mimi na uhakika hao wote wana A. Hebu nawauliza hapa mbele yenu, ambaye kwenye mtihani wa taifa atapata alama A asimame. Mmeipata hiyo? Sijawasemea, wao wenyewe wanawathibitishia. Sisi tunakwenda kupata alama A kwenye mtihani wa taifa kwa kadri walivyofanya. Na washukuru sana, kaeni. Kwa hiyo leo hii ni siku yao ya kumpongeza mtoto kwanza kwa kukaa miaka hiyo yote ngapi? 7. Lakini la pili amekuthibitishia mimi natoka na A. Hii ndiyo Elly's ya kwetu. Na hata wangelikuwepo hapa wa form 4 ningewaambia wanaotarajia kusimama kupata division 1 kwenye mtihani ujao wangesimama karibia wote. Si tumewaambia tuna sekondari, lakini nayo tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo mtakaopenda kuwarudisha napo sisi tunawapokea na tutawatengeneza barabara hawa wanaotoka wote na A. Yupo mtoto mmoja hapa nilikuwa namtania hapa, akaniambia amebaki, amemaliza mwaka jana. Akaniambia hapo, nilikutana naye hapo nje. Akasema, mwalimu, nataka safari hii na kutolea A7 kwenye mtihani wa form 4. Amesema mimi nakuahidi na kutolea A7. Na ni kweli, na akatoa A7. Yaani sio anatania, yupo ni hatari. Kwa hiyo hawa watoto wako ni hatari. Kwa hiyo mimi ni washauri, mnaopenda wabaki, sisi tunawapokea, tunaendelea nao. Ila yani hapo akimaliza form 4 hapo unachagua wewe, nataka aende akasome udaktari, nataka aende kidato cha 5 na cha 6, au nataka akasomewe sheria, nataka akasomee nini. Hapa anakuwa anapokeleka mahali popote. Kwa hiyo tunasema wapelekeni mahali ambapo watoto watapata haki yao ya msingi. Halafu swala la ajira, sasa hivi unaweza ukasema wewe unataka aje aajiriwe awe mwalimu, kumbe yeye anataka kufanya biashara kutoka China kuileta Tanzania. Mmenipata? Hahitaji ajira. Kwa hiyo sasa wewe mtengeneze atengenezeke, ili achague mwenyewe afanye kazi gani katika maisha yake.